Telling you the truth, ODM hakuna. Umejua nyinyi ni kama kufuata tu, ukufuata tu, hata kama unafuata bibi ya mtu mpaka kwa nyumba yake na bwana yake yako, wewe unafuata tu, utaki kutumia akili na umepewa na Mungu. Si lazima uende shule, kuna zingine unatumia tu akili. Unaona? Angalia history na hizi party zote hapa Kenya. Hata ukirudi leo hii, ende uangalie KANU kama KANU. KANU was formed 1960. 60. Na hiyo KANU ndiye party which lead Kenya to independence. After the death of Mzee Jomo Kenyatta 1978, KANU iliisha hapa side ya Central kabisa. Kabisa. Alafu Moi akaenda na KANU Rift Valley. After 202. Saa hii unasikia KANU. KANU imebaki party ya mzee ya kijiji ya mtoto ya nani? Ya Gideon. Hata saa hii ukiangalia hapa Nairobi, hata ukisimama, hata usimame hata chief na hiyo party ya KANU, huwezi pata hata kura 12. Unaona? It means mtu alikuwa anajua important ya KANU hakuna, hayuko. Kuja kwa hii ya Kibaki ilikuwa PNU. PNU after the death of Kibaki, hiyo party iko. Hata unasikia hata MCA inasimama na hiyo party Central, hakuna. Unasikia hapo? Ende uangalie Ford Asili. Angalia hata party ya Matiba. After the death of Matiba, party ya Matiba hakuna. Angalia hii Ford Kenya. After the death of Jaramogi Oginga Odinga, imebakia tu hiyo party nani Weta na bibi yake. Ndiye anajua hiyo. Hata ndugu yake. Hata ndugu yake hawezi simama na Ford Kenya. Kama ndugu yake ndiye anaacha party ya nyumbani, anasimama na ODM. It means hiyo party hakuna. Hizo bado ni historia zote. Bas, kuja kwa hii ya Uhuru. Hii Jubilee saa hii inakaa ni kama seasonal river hii. Hii ni mara wanataka kuweka Matiang'i, mara Matiang'i pia 50-50 hataki hiyo party. Nikuulize swali. Hiyo Jubilee iko na hata MCA moja hapa Nairobi? Iko. Iko, zinaweza fika hata 4. Hakuna. Na mwenye party alishafanya mara ngapi? Mara mbili. Anakaa hapa Gatundu. It means kila kitu inafuata mwenyewe. Unaona hata hii party hii ya ODM hii inaenda. Hii Raila ako naye kaburini. Hii imeenda, hii hakuna kitu. Hii hakuna kitu. Hii imeenda na Raila Amolo Odinga. Unaona vile walisomea tu basi ya mwisho. Wakachukua mchanga ikarudi kwa mchanga. Hata Raila Amolo Odinga unaona vile kofia yake alienda naye. Akienda na hiyo mkia ya ng'ombe. Hata certificate ilikuwa hapo na hukuona. Haukuona. Sababu gani nasema hiyo party ilienda? Raila Amolo Odinga hata saa hii Raila Amolo Odinga angekuwa hata ako kwa wheelchair saa hii. Kila mtu angekuwa anaenda kwake, anakuwa Sifuna angekuwa anamwambia baba, niende niseme nini? Gladys Wanga pia anamwambia baba, what can I do? Orengo mwenzake habari angekuwa na kitu to make it worse. Unapea Orengo. Orengo sasa nani sio Orengo? O brother ya baba Raila Amolo Odinga. Oburu. Kama Raila Amolo Odinga ndugu yake ndiye akutrust Orengo na party. Who are you? Masaa alikuwa na hakutrust Oburu na party. Masaa alikuwa anaenda EU, aliachia nani party? Kwani hakuwa anaona Orengo? Hakuwa anaona Oburu. Na mbona hakuachia Oburu party? Alafu leo hii wewe uko hapa Jacaranda, Oburu apewe party leader. Na juzi alisema taki president na taki deputy, yeye anataka nini?
Prime Minister.
Na prime minister pia kuna kwa katiba. Utalazimisha yeye? Wewe umejua uko hapa, tuko hapa Jacaranda, tuko hapa Nairobi. Kama huyu sisi Oburu, sisi wake toka nitoke. Ruth, ndiye hawezi trust Oburu.